Mtazamaji wa Lumen TV, hii ni sehemu nyingine katika kipindi maalum ambacho tunazungumza sana sana hususan katika swala la uzima moto au vifaa vinavyozima moto. Mwanzo tulikuwa na kipindi hichi cha kipindi maalum ambacho tumeweza kutazama magari ambayo ya kuzima moto, lakini tupo na vifaa hapa ambavyo vya kuzima moto. Wengi huwa tunatazama tu, unaweza kukuta maofisini unakuta kwamba kuna hichi na hichi, lakini hujui kwamba hichi cha aina gani, ni aina ipi ambayo naweza nikatumia katika kuzima huu moto. Labda nipo na mtaalamu hapa, Fire Constable Anodi hapa atazungumza kipi ambacho kwamba hichi na hichi kinafanyika hivi, hichi na hiki. Ni sio mzungumzaji sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Ndio.
Kama ulivyotangulia kunitambulisha hapo awali, kwa majina yangu naitwa Fire Constable Anodi Erasto Mlawa.
Ndio. Ndio.
Natoka katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Arusha, kitengo cha habari, mahusiano na elimu kwa umma. Leo hii nashukuru Mungu tumepata wasaa mchache at least wa kujaribu kujadili yale ya msingi ambavyo ni namna gani tunaweza kukabiliana na majanga ya moto katika hatua ya awali inapotokea, aidha kwenye maofisi au majumbani.
Ndio. Ndio.
Na nisiende mbali sana kwa kuwa leo jambo kubwa sana tunatamani kuona aina ya vizimia moto. Vizimia moto viko vya aina ngapi? Lakini pia vizimia moto hivyo vinafanyaje kazi? Lakini pia vizimia moto hivyo vimegawanyika katika makundi yapi? Hilo ndio jambo la msingi sana. Na nafikiri wengi wetu wamekuwa wakiona vizimia moto. Vizimia moto vimekuwa vikionana katika taasisi tofauti tofauti, kwenye maofisi, inaweza kuwa kwenye mahoteli, inaweza kuwa mashuleni na sehemu kadha wa kadha vinakuwepo. Lakini changamoto kubwa, jambo la kwanza ni uchache wa elimu, watu kutambua kwamba hiki ni kifaa ambacho kinaweza kikamsaidia yeye inapotokea dharura ya moto, hasa katika hatua ya awali. Ndio jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni watu kwanza kutovitambua kama hiki ndicho kizimia moto.
Ndio.
Jambo la kwanza, hafahamu kabisa kama kuna kizimia moto katika mazingira hayo, lakini mwingine anaweza akakiona asitambue kama kinaweza kumsaidia kuzimia moto.
Ndio.
Lakini kingine, mtu anaweza kuwa anafahamu hichi ni kizimia moto kabisa kwa mahususi kwa ajili ya kuzima moto, lakini hajui kizimia moto hichi kinafanyaje kazi.
Yeah.
Hizo ni miongoni mwa changamoto kubwa. Lakini mwingine anaweza kutambua kwamba tunacho kizimia moto na anajua kinafanya kazi kwa kiwango hichi, kwa namna hii, lakini anashindwa kutofautisha kipi kifanye kazi wapi, kwa sababu vizimia moto sio vyote sawa, vimegawanyika.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu anafahamu, anahisi, anaweza akahisi labda kila kizimia moto ni sawa tu kwa sababu ni kizimia moto. Inaweza kusema ni sawa kwa sababu yote kazi yake kubwa ni kuzima moto, lakini kwa content zilizobeba au kwa material ambayo hivyo vizimia moto vimebeba vinatofautiana. Hivyo vinatofautiana hata katika majukumu au katika makundi ya mioto, katika namna gani kizimia moto hichi kitafanya kazi vizuri katika moto huu au katika mazingira haya, hichi kitafanya vizuri katika mazingira haya na mazingira haya.
Haya.
Sasa mbele yangu hapa nina baadhi ya vizimia moto ambavyo vinapatikana katika maeneo mengi sana na katika ukubwa au ujazo tofauti tofauti. Jambo la kwanza, tuna vizimia moto vikuu vinne katika mazingira yetu, ukiachilia vile vizimia moto ambavyo ni vya asili moja kwa moja. Vizimia moto vya asili kwa kipindi kilichopita tuliviona, tuliviangazia. Tulisema kuna kizimia moto cha mchanga, tukasema kuna kizimia moto cha maji, wengine wakasema kuna matawi na vizimia moto vingine kadha wa kadha.
Ndio. Ndio.
Lakini tunasema kuna vizimia moto ambavyo vimekuwa vimetengenezwa kisasa zaidi kwa ajili ya kuweza kumudu au kupambana na mioto kwa kadri ya teknolojia inavyokuwa. Sasa katika mfumo huo tunaweza kuona sasa hivyo vizimia moto napo vimegawanyika. Kifano kizimia moto cha kwanza ni kizimia moto cha maji. Kizimia moto cha maji chenyewe kina pande mbili. Kipo katika upande wa asili, lakini kipo katika upande wa usasa.
Ndio.
Utofauti ni mdogo tu. Upande wa asili chenyewe kinabaki kuwa ni kizimia moto ambacho utachukua maji aidha kwenye ndoo yako, kwenye bakuli, kwenye chombo cha kawaida na utarusha. Sasa hapo ndugu yangu inataka uwe na shabaha. Uweze kulenga pale ambapo moto unawaka. Hicho kimoja. Lakini kingine kwa upande wa pili wa kisasa chenyewe sasa kinakuwa kipo kwenye silinda. Silinda ambayo itakuwa na hose line ambayo itaweza kupoint katika lile eneo husika na utaplace na itaweza kuzima ule moto kwa pressure kubwa. Sasa hicho ni kizima moto cha kwanza cha maji. Cha pili kitakuwa kizima moto cha poda. Cha poda chenyewe ndani yake kinakuwa na poda, kitu kama unga unga. Na cha tatu kinakuwa kizima moto cha fomu ambacho chenyewe kina sifa ya kutoa povu. Fomu inakuwa ni chemical fulani imekuwa imechanganywa na maji mahususi kwa ajili ya kuzima mioto, hususan mioto ya mafuta. Sasa kwa upande wa kizimia moto cha poda, poda chenyewe ni kizimia moto ambacho ndani yake kinakuwa na material ya poda, kunakuwa na kizimia moto cha poda. Kinakuwa na material ya poda ambapo yenyewe pia kinaweza kikazima moto kwa njia hiyo kwamba kipuliza inatoa kitu kama unga unga. Sawa sawa, na chenyewe ni kizimia moto cha kisasa. Lakini kingine ni kizimia moto cha foam. Foam chenyewe Kinakuwa ni mchanganyiko wa maji na chemical mahususi ambayo inaweza kutengeneza povu, tunasema foam.
Ndio.
Hichi kizimia moto chenyewe na chenyewe kinakuwa kazi yake kubwa ni kuzima mioto, hususan mioto ya mafuta au mioto ambayo tunasema haizimwi kwa maji. Mara nyingi tunatumia foam kwa sababu yenyewe foam itatengeneza lile povu ambalo litafanya tunasema kitaalamu tunasema smothering, kuondoa hewa ya oxygen.
Foam.
Lakini kingine tunasema ni kizimia moto cha carbon dioxide au kizimia moto cha hewa ya ukaa. Hichi kizimia moto ni miongoni mwa vizimia moto visafi ambavyo vinaweza kutumika bila kuchafua hali ya hewa au mazingira. Tunasemaga ni rafiki, vizimia moto rafiki kwa mazingira. Mara nyingi tunaweza kushauri katika maeneo ambayo wanafanya shughuli za mapishi, majikoni na sehemu zingine ambazo zinahitaji usafi zaidi.
Ndio.
Sawa sawa.
Labda kabla ya kuendelea, mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu cha kipindi maalum ambacho kipo hapa hapa Lumen TV, na somo la leo ambalo tunapata hususan la jinsi ya kuwa na vizima moto ambavyo tuko navyo hapa. Anatuelekeza mtaalamu jinsi ya kuvitumia, maana tunaona kuna aina mbalimbali za vizimia moto ambazo tunatakiwa kuvitumia. Unaweza ukawa nacho lakini hujui kwamba hichi cha aina gani, unatumiaje.
Yeah, ndio.
Unaweza ukananili tu ukajua kwamba hichi ni kizima moto lakini hujui kwamba kinatumikaje. Kwa hiyo yeye ndo ataweza kutuelezea na anazidi kutuelezea.
Tumikaje?
Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Sasa nafikiri tulikuwa tunavielezea kwa uharaka zaidi. Sasa tunaweza tukaona kwa undani zaidi. Vizimia moto ukiviangalia, asilimia kubwa vizimia moto vyetu vyote vina rangi moja. Vyote ni vyekundu. Sasa kama vizimia vyetu vyote moto vyote vina rangi nyekundu kama unavyoona, mtu anaweza akahisi vinafanana.
Ndio.
Lakini ukiviangalia kweli kwa muonekano wa nje ni kweli vinafanana. Lakini ukienda kuangalia undani wake vimebeba material tofauti. Kwa sababu zipi? Ukiangalia kizima moto cha kwanza utaona hapa tuna kizima moto hiki cha hewa ya carbon dioxide. Hichi ni kizima moto cha hewa ya carbon dioxide. Vizimia moto vyote ukiangalia vinakopo na sifa zake. Ya kwanza, ili kuweza kukusaidia wewe kutambua, vinakuwa vimebeba color code au rangi ya utambulisho. Kizima moto kitakuwa kina rangi ya utambulisho ambayo itakuwa inaonyesha ni material gani yaliyopo ndani ya huo mtungi, hata kama huo mtungi una rangi nyekundu kama mtungi mwingine. Mfano, huu ni mtungi wa hewa ya carbon dioxide. Rangi yake ya utambulisho au color code ni nyeusi. Kwa hiyo utaona hapa imepita rangi nyeusi.
Ndio.
Ukiona rangi hii nyeusi unaamini kwamba huu mtungi ni wa carbon dioxide. Kwa nini tunaweka color code? Color code ni inamsaidia mtu, inawezekana hichi kizimia moto kipo katika mazingira au anayekikuta hafahamu kusoma, hajui kusoma na kuandika.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kugundua kama hapa ni fire extinguisher labda ya carbon dioxide, hawezi kujua.
Hii ni fire extinguisher. Kwa rangi tu akiona tu anajua hii hapa.
Ukiangalia kimfano hii, ukiangalia kwa mfano hii hapa imeandikwa CO2.
Oh, tu ndio.
Ina maana kwa mtu ambaye hafahamu vizuri alama za kikemia anaweza sielewe CO2. Na kwa mtu ambaye hajaenda shule kabisa, hajabahatika uelewa wa kuweza kusoma lugha yoyote au hata ya Kiingereza, inaweza kuwa mtihani. Lakini pia inaweza kuwa pia mtu anafahamu Kiingereza lakini akakutana na mtungi umeandikwa kwa lugha ya Kichina. Sasa sijui bwana ndugu mwandishi, kama wewe unaweza kawa unafahamu vizuri lugha ya Kichina. Sasa kwa upande wa kwa namna hiyo inakuwa kwamba hii rangi nyeusi itamsaidia mtu kutambua kwamba akiona nyeusi anajua huu ni mtungi uliobeba hewa ya carbon dioxide.
Hapana. Carbon dioxide ndio.
Na huu ndio mtungi ambao tunasema ni mtungi wa kuzima moto na bila kuharibu mazingira. Ni mtungi ambao unaweza kuzima moto na kuacha mazingira yake masafi. Nashauri sana uwepo majikoni na maeneo ambayo yanahitaji usafi.
Sawa.
Ila tu changamoto ya mtungi huu, haufanyi kazi vizuri sana maeneo ya nje, kwa sababu wenyewe unafanya kazi kwa kuondoa hewa ya oksijeni. Sasa kama utakuwa unaondoa hewa ya oksijeni sehemu ambapo kuna oksijeni nyingi zaidi, manake unaweza ukaimagine kilo 3 au kilo 5 iweze kupambana na oksijeni yote ya nje. Obviously tu itafeli, haitaweza kufanya kazi kwa ufanisi.
Ndio.
Lakini katika maeneo ambayo tunasema ni closed, katika chumba au katika eneo ambalo kama ni container au ni ndani katika ofisi, inafanya kazi vizuri kwa sababu ile hewa ya carbon dioxide itajaa katika kile chumba na mwisho wa siku ile moto utakosa hewa ya oksijeni, moto utazimika kwa urahisi.
Sawa.
Ndio.
Hii mtungi tuseme kwamba mtungi huu wa carbon dioxide ni yani uokoaji unachukua mita ngapi? Tuseme kama ndani utakuta, tuseme hapa ndo unakuwa ndani hapa sehemu inakuwa kubwa, moto umetokea, ni mita ngapi ambazo unaweza ukaokoa?
Ndio. Yeah.
Tuseme hata kama hujasogea, moto unakuwa mkubwa, ndio kwamba mimi nisimame hapa, hapa ndo naweza kuokoa.
Ukasimama, okay. Sawa. Sawa, umeuliza swali zuri sana. Anaweza akasimama umbali gani ili kutumia kifaa chako, si ndio?
Ndio.
Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema, nakupa lugha ya kitaalamu kwamba angalau kae mita 1 kutoka kwenye moto au angalau hatua 3. Sasa hii inayokupa iwe tuseme iwe guide, iwe kukuguide, yani iwe inakuonyesha ikupe mwangaza wa kujua kwamba anatakiwa kuwa na umbali fulani wa makadirio. Sina maana unapotokea moto ukaanza kupima hatua 3 kutokea kwenye moto uanze kuhesabu. Maana yake sasa unausogelea moto, si ndio? Unatakiwa kuchukua tahadhari, uangalie kama moto ni hatua kadhaa uweze kuzima. Lakini kubwa zaidi unatakiwa usimame katika umbali ambao kile kizima moto chako kitafanya kazi kwa ufanisi, na pia wewe utakuwa comfortable, utakuwa katika hali ambayo unaweza kuzima ule moto bila kizuizi chochote au kushambuliwa na moshi na mwanga, na lile joto. Kwa hiyo kwa maana hiyo utachukua hatua 3, mfano wa eneo lako ni hapo, utakaa, utagaidi, utanyoshia pale.
Ndio.
Sawa. Sasa hapo tutaanza ku pull out safety pin, utakamata, una press, angalia uelekeo wa upepo. Una pull out safety pin hujatoa. Jambo la kwanza toa safety pin.
Alafu
Haya, inyanyue. Haya, weka hatua kadhaa kutoka kwenye moto, hakikisha ule mvuke haukusumbui. Rudi nyuma kidogo. Utaongeza hatua kulingana na jinsi moto unavyoweza kuwini. Nyosha kwenye chanzo cha moto. Aim to the base of fire.
Hapa moto
Uki aim hakikisha una rotate, unaishusha hiyo nani yako. Yes.
hapa.
Hii imeelekea juu. Aim pale, zungusha. Yes. Hapo hapo sogea sana mbele. Utasogea kadri moto unavyoweza kuwini. Press. Haya. Umeona?
Tuendelee.
Kingine tumesema kuna kizima moto cha dry powder. Kizima moto cha tunasema kizima moto kikavu. Kizima moto hiki chenyewe na chenyewe kikiangalia ni chekundu. Chekundu kabisa kama kilivyokuwa kile cha awali.
Ndio.
Na ukiangalia na chenyewe kina mpira mweusi kama ule wa awali. Tofauti tu ukiangalia wenyewe hivi vitakuwa mpira wake ni mpana.
Ah.
Mpana. Umeona eh?
Carbon dioxide, ndio.
Yeah, hata ukiangalia na huu hapa wenyewe ni mpana. Umeona? Na una sehemu kabisa ya kushikia. Mahususi kwa sababu hii itatoka na hewa ya ubaridi. Sawa sawa eh?
Ndio.
Maana yake ili uweze kushika kwa urahisi bila kuhudhuriwa na lile baridi. Lakini huu wenyewe una hewa, una mpira tu kembamba. Sawa tu na ule pale. Lakini sasa hii utajuaje, utawezaje kutofautisha tofauti nyingine kati ya huu na huu hapa? Utaangalia rangi ya utambulisho ambayo yenyewe itakuwa ni rangi ya blue. Sasa hapa inaweza kuwa dark blue au inaweza kuwa light blue.
Naam.
Sisi tumeelewana?
Ndio.
Na pia tunatofautiana. Unajua kuna wenzetu wanakuwa na shida ya kutambua rangi, tunasema color blindness. Inawezekana mwenzangu hapa wewe ukawa unaona nyekundu hapa. Sawa. Kwa hiyo hii rangi ya blue ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba hii ni nini? Ni poda.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo itakusaidia kutambua hii poda, na poda inaweza kufanya kazi kwa mazingira yote, ndani na nje.
Ndio.
Na hususan moto wa daraja A, daraja B na daraja C. Daraja A tunaweza tukazungumzia mioto yote ambayo ina yani vinavyowaka, vile vitu vinavyowaka vina asili ya viumbe hai, aidha kutokana na wanyama au mimea. Kimetengenezwa kutokana na mnyama au mimea. Manake hapo ikitokea viatu si ngozi, si ndio?
Ndio.
Ngozi za wanyama, labda madaftari, sijui viti, meza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukatumia kizimia moto hichi kuzima moto wako.
Na jinsi ya kutumia poda kama moto mkali au tuseme moto mkubwa umetokea, unaweza ukazima?
Ndio. Tuelewane tu hapo. Vizimia moto hivi tunaviita vizimia moto vya awali. Manake hatupimi uwezo wa hivi vizimia moto katika moto mkubwa sana. Tunataka wewe unapotokea dharura upige 114 kuwapigia jeshi la moto na uokoaji waweze kufika katika eneo lako. Wakati umeshawapigia unasubiri huduma yao, wewe unaendelea kutumia kizimia moto hichi katika ule moto mdogo, maana tunaamini moto ni lazima uanze. Sasa katika zile hatua za awali wanasemaga samaki mkunja ngali mbichi. Sasa hapa hivi vinakusaidia wewe kumkunja vizuri huyo samaki wako. Maana ule moto ukiwa katika hatua ya awali ndio unaanza kupambana nao, uwe na nyenzo sahihi ya kupambana nayo.
Na ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kupima kwamba eti jengo limeshakolea jengo zima ndio unakuja na huu mtungi. Ufanisi wake unaweza kuwa mdogo au mpaka kushindwa kabisa.
Yeah.
Nafikiri tumeelewana zaidi.
Ndio.
Sawa. Then kuna kizima moto kingine tunasema foam. Foam. Foam na yenyewe ni mwekundu vile vile ukiangalia, na una mpira wake vile vile mweusi.
Ndio.
Tofauti tu kitakachokusaidia hapa, utaona kuna rangi color code, rangi ya utambulisho, au imeandikwa foam au rangi ya utambulisho.
Ndio.
Wewe unaona rangi gani hapa?
Hapa ya njano.
Wewe unaona ya njano. Mwingine hapa yeye anaweza kaona cream. Si ndio?
Ndio.
Sasa kwa rangi, kwa standard rangi hii hapa ya foam inatakiwa color code yake kuwa cream.
Inatakiwa ionyeshe cream.
Cream.
Sasa inawezekana yamkini mwingine akaona njano, mwingine akaona krimu, vyovyote utakavyoona, lakini color code yake yeye ni cream.
Cream. Cream.
Kwa hiyo sasa hii rangi hii ya cream kwa watu ambao wanatunza vibaya mtungi huu wa foam, ikipigwa na jua inakuwa nyeupe.
Inapauka.
Yaani hapa kwenye hii cream panakuwa kote kweupe. Kwa hiyo baadaye inakuja kumpelekea mtu mwingine kushinda kutambua kwa urahisi.
Ya nyeupe.
Ehe. Lakini rangi hii cream, ukiona rangi hii sasa, kama kwa wewe ukiona njano sasa. Wewe umeona hapa ni njano.
Mimi nimeona njano.
Kwa hiyo ukiona njano tunasema huo ni mtungi wa foam. Kwa sababu hakuna mtungi mwingine wote utakaobeba rangi hii ikimaanisha tofauti na foam.
Ah.
Kwa sababu mwingine tumesema kunakuwa na dark blue au light blue, itakuwa ni dry powder.
Sawa.
Mweusi utakuwa ni carbon dioxide. Si ndio?
Ndio.
Huu hapa wa cream au unasema ni njano utakuwa ni mtungi wa foam. Mtungi huu ni mahususi sana kuzima mioto ya mafuta. Mahali ambapo kunakuwa na mafuta, maji huwa hayawezi kuzima. Na hapo ndipo unaona kuna watu wanauliza swali, unasemaga moto wa mafuta hauwezi kuzimwa kwa maji. Mbona magari yenu yana maji? Si ndio? Kwa hiyo ndio hapo kwa kipindi kilichopita tuliona tumejadili sana namna gani magari yetu yanaweza kutumia kachakata kutengeneza kitu kama povu kutengeneza hiyo foam. Kwa hiyo maana yake sisi tunakuwa na madumu au tunakuwa na chemicals ambazo zinachanganya yale maji kutoa povu. Maana kitu kitatoka pale kitafanana na hichi kilichopo humu katika mioto ya mafuta.
Sawa.
Kuna shauri kutumia hii katika mazingira hayo.
Lakini ikiwa rangi hizi hapa za mitungi zote ni nyekundu, hata ikiwa ya blue, tuseme kwamba wamebadilisha tu rangi inakuwa ya blue, lakini hizi nani zake color code zitakuwa ziko vile vile.
Yaani iwe ya blue.
Tuseme rangi hii hapa hiyo ya blue, alafu hizi rangi ambazo tunaona kama ya njano, si nyeusi, blue, si nini, kwa hiyo zitakuwa vile vile.
Sawa. Yaani hapo nimekuelewa. Kama wakibadilisha jumba zima ile la container lisiwe jekundu, liwe la blue, color code yake itakuwa ile ile.
Yeah.
Sasa kama itaamulika standard ibadilike, hii mitungi iwe miekundu, inawezekana pia na hizi color code zikabadilishwa, kwa sababu hii rangi nyekundu haijaamuliwa na taasisi kwa hapa labda mkoa wa Arusha, au haijaamuliwa na watu wachache walikuwa katika au baraza tu lilokaa hapo juzi au wapi, si ndio?
Ndio, ndio.
Ina maana hii ni national international standard kwamba mitungi yote inatakiwa iwe na rangi nyekundu. Na hata ukiangalia sio mitungi tu. Wewe umeona gari la fire ni la kijani au gari la fire jeusi? Ina maana international standard kwa mambo ya mioto ni rangi nyekundu.
Nyekundu.
Kwa hiyo ukiona hivyo, maana yake hii mitungi kama wataamua sasa ibadilike standard, basi tutataarifiwa kama tulivyotaarifiwa na tukapokea kwamba blue itamaanisha dry powder.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikabadilishwa na hivyo vingine vikabadilishwa. Lakini kwa sasa hivi ukiona mtungi, ipo mitungi ambayo ukizunguka utaona mtungi wote ni wa blue mpaka chini. Ukiona ule mtungi wa blue mpaka chini ni mtungi wa zamani kabla ya kupitishwa hii law ya kuweka kwamba mitungi iwe na rangi nyekundu. Sasa ile mitungi ya blue yote maana yake itamaanisha dry powder. Hapo zamani walikuwa wanafanya kwamba kimfano huu mtungi una rakara kodi nyeusi. Sasa mitungi ya zamani ya carbon dioxide wote mweusi.
Aha.
Maana yake hauna color code tena. Wote mweusi. Ukiona tu mweusi unajua ni carbon dioxide. Kwa hiyo baada ya kuamuliwa rangi iwe moja imekuwa nyekundu, afu inawekwa tu rangi ya utambulisho.
Yeah. Hivi sasa hapo ngojea ni swali tu nachomeka tu, tuseme kwamba kwa nini tuseme kwamba huu mtungi tuseme huu hapa wa foam unakuwa wa njano, alafu huu hapa ni wa poda ni unakuwa blue, yani wote unaweka kwamba ukiona blue unajua ni poda.
Sawa.
Ukiona hivi tofauti na hivi ili mtu asichanganyikie.
Sawa. Hii unayosema wewe ndivyo tulipotoka.
Aha.
Yaani ukiangalia kwa mtu ambaye ana mitungi ya zamani ya carbon dioxide, utaona wote mweusi mpaka chini, hauna hiyo color code. Ukutana na ule mtungi wa blue wa poda, wote wa blue. Ukutana na mtungi wa foam, sasa kwa sababu utakuwa ni wa zamani utaona wote mweupe kwa sababu ile rangi ya cream imepigwa na jua mpaka imebadilika. Hiyo ni mitungi ya zamani, lakini baada ya kuamuliwa kwamba international standard mtungi lazima yote iwe miekundu ila iwe na rangi ya utambulisho. Ndipo hapo napoona hata kama Mchina akitengeneza atalazimika aweke lugha anayojua yeye, ila iwekwe rangi ya utambulisho.
Lakini rangi yeah, sawa sawa, tuendelee.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Nafikiri hapo tumeelewana. Sasa hii mitungi pia inatofautiana ukubwa na size. Ukiangalia mfano kuna mtungi huu hapa. Huu ni mtungi umebeba dry powder. Sawa sawa.
Ndio.
Mtungi huu ukiuangalia unazima moto kama unavyozima mtungi huu hapa.
Huu hapa,
Na unazima moto kama mtungi huu hapa ambao wa dry powder.
ndio, huu hapa.
Sasa hapo ndipo unajua kwamba kuna vizima moto vinaitwa portable fire extinguisher na kuna ile inaisemaga ni trolley ambayo inatumia matairi mkubwa.
Aha. Na hivi
Sasa vizima moto hivi tunavishauri Kulingana na ofisi, taasisi husika au kulingana na eneo ambalo unaenda kuweka. Kwa mfano, hatuwezi kukushauri wewe una ofisi yako au una gorofa yako au una jengo lako, tukute umetundika huu mtungi pale juu, kwamba ikitokea dharura aka katakutosha wewe kuzima moto.
Naona portable kwa vile portable.
Nafikiri hata wewe nguo zingepata moto hapa alafu uambiwe tutatumia hichi kukuzima, unaweza kuhisi kama tunakutania. Kwa sababu gani? Hutakiamini. Kwa hiyo hivyo sasa ukiangalia kwa namna hiyo, hii inashauri katika matumizi madogo madogo. Mfano huu ni mtungi wa kilo 1. Mtungi huu unashauri kwa magari ya binafsi, magari madogo madogo, private car. Sasa tunashangaa sana tukiona kwenye mabasi, malori wakiwa wanatembea umbali mrefu na wana kadude yaka kadogo ka kilo 1. Sio sawa. At least wangekuwa na mitungi mikubwa yenye ukubwa wa kufanana na huu hapa.
Kama aha.
Si ndio? Kwa hiyo kwa jinsi unavyoenda hata kwenye ofisi
Ndio. Ina lita 9.
kilo 9.
Yeah.
Hata kwenye ofisi tunashauri uwe na mitungi hii hapa. Inategemea na una ofisi ya unayokuwa ina ukubwa gani na ina ofisi ya na tunasema na tutakushauri iwe mingapi. Si ndio?
Ndio.
Ya kulingana na ukubwa wa hilo eneo lako. Lakini pia hapa kizima moto ambacho hatuna kwa cha kisasa ni cha maji.
Aha.
Maji, kizima moto cha maji tumeanza sasa hivi kama vile kinakuwa phase out, kinaondolewa. Kwa sababu ukiwa na mtungi wa kilo 9 wa maji, maana yake sio kilo 9 tena, zitakuwa lita 9 za maji.
Lita 9, ndio.
Sasa unaenda kununua mtungi wa lita 9 za maji. Kwa nini tukushauri ununue mtungi wa lita 9, tusikushauri uwe na tenki la maji?
Aha.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu unaweza tu kutumia maji kwa kawaida hata kama ukiwa na pampu yako au ukitumia maji ikifanya kazi kwa ufanisi zaidi kuliko kutumia kamtungi ambacho utaingia gharama na kushindwa kukitunza wakati mwingine.
Sawa.
Lakini kuna kizimia moto ambacho pia kinasahaulika sana, ni hii fire blanket.
Aha, ndio. Aha.
Hii fire blanket yenyewe kazi yake ni kuzima moto kwa kufunika. Maana yake tunakitumia sana katika ile mioto midogo inayotokea majikoni, kwenye kupika au hata ile mioto midogo midogo ambayo inaweza kutokana na kuvujaji wa mafuta na gesi. Si ndio?
Ndio.
Kizimia moto hichi mara nyingi tunaviona kwenye mahoteli, tunaviona aidha ulipita sehemu kuna taasisi fulani. Sasa kwa kuwa tu mtu amekosa ufahamu fulani, anaweza akahisi labda ni red book imekaa pale, kitabu tu chekundu.
Mimi nilikuwa sitambui hapa nilivyoona hapa. Naona mbona kama naweza katoa?
Yeah, unaweza ukatoa. Yeah. Sasa ukiangalia hii ni sisi tunaitumia mara kwa mara kwenye shughuli za mafunzo. Maana yake unaweza tena hii ikakufundisha ikakuonyesha vizuri zaidi kwamba imetumika zaidi ya mara moja.
Na
Zaidi ya mara moja na inaendelea kutumika.
Mara moja.
Na nafikiri tukipata wasaa tutaonyesha namna gani inatumika zaidi ya mara moja. Sasa mtu mwingine akasema ndio zinakuwa hivi, yenyewe inakuwa ni nyeupe na ni safi kabisa. Ila kwa kuwa hii ni kwa ajili ya mafunzo tunaitumia mara kwa mara, kwa hiyo tunaweza kusema sasa hii ina experience sana kazi yake.
Nyeupe? Imetumika, ndio.
Sisi tumeelewana mpaka hapo eh?
Na ndio.
Ya, kwa hii pia tunaitumia kwa ajili ya kufunika ule moto, kuunyima hewa ya oksijeni na baadaye moto ule unazimika kwa urahisi kabisa.
Sasa hii hapa ina vitu gani vya utofauti? Kwa sababu hii hapa na itaungua.
Hii hapa haiungui. Kwa wataalamu waliosoma kemia au masuala ya kemikali, hii imetengenezwa na flame retardant ambayo ni zirconium acetate.
Ndio.
Haiwezi kukamata moto kwa urahisi. Sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo utachukua ukifunika, hii inakuwa tofauti kidogo na bila blanketi lako au shuka la kulalia. Hii inakuwa tofauti kwa maana kama ingekuwa inaweza kushika moto kwa hali iliyokuwa nayo sasa hivi ungekuta tayari ishaungua au ina matundu. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh?
Ndio.
Ila tunaweza tukashauri mbadala kwa wale ambao hawana hii. Japokuwa ningeshauri kama angeniambia nimshauri, ushauri wangu wa kwanza ningemwambia anunue hii.
Hii hapa.
Ehe, na wa pili ningemwambia pia anunue hii.
Ndio.
Japo na watatu ningemwambia anunue hii.
Kwa nini?
Lakini kwa pale ambapo anakuwa ameshindwa kabisa, nitamshauri achukue blanketi la kawaida, aliloweshe maji, atumie kuzima moto. Au taulo akilowesha maji likalowana vizuri, anaweza akatumia kuzima moto. Lakini ikumbukwe unazima moto kwa kutumia vitu hivi vya kufunika endapo ule moto ni kile kinachowaka ni kapo katika moto mdogo, aidha ni sufuria, aidha ni flampeni, au aidha ni karai. Usije ukaona sheli imekolea moto, ndugu yangu, unapita na blanketi yako unasema nipishe nipishe, nishapata mafunzo.
Unaenda blanketi.
Aisee, utaungua.
Unaenda kuungua mwenyewe.
Sawa. Sisi tumeelewana. Kama utakuwa kuna gesi, mfano kwa wale ambao wana majiko ya gesi, kwa wale majiko ya gesi tunasema safety standard za gesi, mtungi unatakiwa ukae nje. Ukae nje ya nyumba.
Na.
Nafikiri siku tukipata kipindi kizuri tutakuja kuzungumzia vizuri gesi. Gesi inatakiwa ikae nje ya nyumba, lakini kulingana na changamoto hizo za elimu, lakini pia na mfumo wa kimaisha, tunajikuta mitungi ya gesi tunalala nayo ndani. Sasa mtungi wa gesi kwa wale ambao wanakuwa na ile mitungi ya gesi, Gesi inatoka hapa mtungi unapita hapa huku ndio sehemu za plate. Kama itatokea huko kwenye plate kumetokea dharura yote ya moto, unatakiwa kufunga kwenye regulator kwenye ule mtungi wako ili kuzuia gesi isiendelee kutoka. Baadaye ule moto utazima. Endapo utaendelea kuwaka, unatumia fire blanket kufunika, moto unazimika. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh?
Ndio.
Hata kama utakuwa unawaka katika hii pipe yake, tube yake ile ya kusafirishia gesi, unafunga kwanza kwenye regulator kuzuia gesi kuendelea kutoka. Baadaye utatumia fire blanket, hata kama ukimwagia maji ule moto utazimika, maana kinachowaka muda huo sio gesi. Lakini endapo itatokea kinachowaka ni baada ya ule mtungi kuvuja eneo hili, sasa hapa hata ukimwagia maji hautaweza kuzima. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo utashauriwa sasa kutumia eza ni kama fire blanket. Ukaichukua fire blanket yako vizuri, ukaifunga vizuri, ukasogea pale kwenye mtungi, ukaenda ukafanyaje? Ukafunika.
Funika.
Unahakikisha unafunika ili eneo ambalo linafanyaje? Linatoa hiyo gesi au linalofanyaje?
Na
Linalowaka.
inawaka, ndio.
Means patakosa hewa ya oksijeni na baadaye ule moto utafanyaje? Utazimika.
Itazima tu. Ndio.
Hata kwa wale ambao wanatumia mitungi midogo, tunasema tunaweza kusema vile vitungi ambavyo vinakuwa na hapo hapo panakuwa na bana. Kuna wakati ile bana zinawaga zinasumbua mtu bana, mpaka ndugu yangu ameitumia habadilishi mpaka inawaka upande mmoja. Na anachokifanya yeye ili kujiokoa, ananunua sindano, anatoboa toboa matundu, gesi iendelee kuwaka. Sasa katika hali ile inaweza katokea siku ile bana unafunga ifunguki, unafungua inaendelea tu kutoka. Mtu anapaniki na hisi inalipuka.
Hapo.
Ndipo hapo unaweza ukatumia fire blanket ukafunika, au ukatumia kitu kama ndoo unaweza ukatumia, au ile blanketi lako ukatumia ukafunika na moto ukafanyaje? Ukazimika. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Tuko pamoja? Ukatumia fire blanket na ndoo au na kitu kingine, moto ukafanyaje? Ukazimika kwa urahisi. Kwenye namna ya kutumia, tunatumia kwa njia inaitwa PASS. PASS ni PASS.
Ile ndio.
P tulisema tuna pull out safety pin. Sasa ukiangalia mtungi wetu una hii hapa safety pin kwa ajili ya kuzuia mtungi usijifanyaje, usijibonyeze. Alafu tuna hii hozi kwa ajili ya kuonyesha kuelekezea kwenye tukio la moto au kwenye chanzo cha moto. Hapa juu tuna level ambayo kwa ajili ya kukamua material yaweze kutoka. Hapa chini tuna carrying handle kama unavyoona nimeibebea hapa. Nimeshika hapa kwa ajili ya kuonyesha. Sasa kitaratibu tumesema wakati tunatumia hichi kifaa, tumia tu endapo unaweza kutumia au ulipata mafunzo hayo ya kutumia. Tunaepusha mtu kuja kutumia silaha akaiharibu, alafu katokea moto akaja mtu ambaye anatamani kuja kutumia akakuta imeshaharibiwa. Si ndio?
Ndio.
Lakini pia tumia endapo tu unaona panapowaka. Kwa sababu moja kati ya kanuni yake inakwambia lenga pale kwenye chanzo cha moto. Sasa kama tu utakuwa unaona moto ushakuwa mkubwa uone chanzo, maana yake hautaweza kufanya kazi kwa ufanisi.
Ndio.
Sawa sawa. Lakini kingine tunatakiwa utumie endapo unaona mlango kutokea. Mlango kutokea unapaswa kuwa wapi?
Mgongoni.
Mgongoni kwako, ili uweze kuescape endapo kifaa hichi kitafeli. Sasa kwenye ile formula ya pasi, P uta pull out what? Safety pin. Safety pin yetu sisi hii hapa. Nita pull out what? Safety pin.
Safety pin.
A nita aim, nitachukua hiyo hozi yangu nita aim pale kwenye base ya fire, chanzo cha moto, nitanyoshea pale. Si ndio? Baada hapo nita herufi gani inafuata? S.
S.
S nita squeeze the level. Niki squeeze level material yatatoka. Na herufi ya mwisho ni S ambayo nita sweep side to side.
S.
Kwa hiyo nikikamua hivi nikiplace, una sweep side to side mpaka pale moto utapokuwa umefanyaje? Umezimika. Sisi tumeelewa mpaka hapo? Na unahakikisha kwamba unapozima umeweka zile hatua zako tatu au mita 1 kutoka kwenye chanzo cha moto. Moto unapozidi ukiwa unaumudu moto utakuwa unaongeza hatua. Ukiumudu unaongeza hatua. Lakini ukiona moto unakumudu wewe labda unaushindwa au kila unavyojaribu kuelekea kila moto unazidi kukua mkubwa, inawezekana kifaa chako kinafeli au hutumiki sawa sawa.
So, labda kabla hujaenda mbali,
Unarudi nyuma, ndio.
tuone kama hii nanili ni kama ni gesi ambayo imeweza kutoka hapo, tumeona haina madhara kama mtu anavyopulizia hajavaa kitu chochote, labda mask yani.
Ndio. Hewa inayotoka hapa ni hewa ya carbon dioxide. Inakudhuru tu endapo utakuwepo kwenye chumba ambacho kitajaa hii hewa, utakosa hewa ya oksijeni. Maana yake utakuwa unapokea carbon dioxide peke yake, utashindwa kupumua. Hapo itakudhuru, unaweza ukafaint. Lakini tu kwa hewa hii ya carbon dioxide kwa wewe haina shida. Na ndio maana tunashauri hata majikoni unaweza mkatumia mtungi huu wa hewa ya carbon dioxide. Kazi yake yenyewe ni kuondoa tu oksijeni.
Sasa kwa nini inapiga kelele hivi kama ulivyoifungua?
Hii inapiga kelele mfano kwa sababu inatoka hapa si ni gesi. Ni kama unavyoona tu ile mtungi wa nyumbani Kuna wakati baadhi ya mitungi ikiwasha tu hivi inatoa sauti sana, hata kama ndio inawaka, lakini inakuwa ina sound kwa sababu inatoka hapa ni gesi.
Nikifungua gesi.
Kwa hiyo inatoka kwa pressure, maana yake hapo inakuwa inaunguruma, na kinachokifanya itoke kelele, ipige kelele zaidi, ukiangalia ina hii bomba kubwa.
Ni hapa.
Kwa hiyo inapotoka inaunguruma, inatengeneza mwangu hapa hapa kwenye hii bomba, ikiwa inafanyaje? Inatoka. Utaona kutakuwa na utofauti endapo nitatumia mpira au fire extinguisher yenye hii bomba nyembamba. Hautaona huo mwangu ikiwa unatoka kwa sauti hiyo ya kushtua. Unaona? Sasa ukiangalia kifano hii yenyewe imekuwa ina sehemu mpaka ya kushika hapa ili kuepusha na ubaridi. Na ukiwa unaona manake ukija ukikata hii siri yake hapa, ukiwa una press yenyewe pia inakuwa flexible kwa ajili ya kwenda kushoto na kulia kwenye ile S ya mwisho ya kufanyaje sweep both side.
Kulia, ndio.
Hili kubwa ni mtungi wa poda.
Vile vile.
Na ukiangalia na wenyewe karakodi yake hapa ni blue. Si ndio? Karakodi yake hapa ni blue. Maana yake ni mtungi wa poda na umeandikwa kabisa hapa poda. Sasa mtungi huu mbaya zaidi ni kwamba sio portable wa kuweza kutumia mtu mmoja. Huu hapa anatumia zaidi ya mtu mmoja, maana yake utatakiwa kufungua, kukunjua mpira wakati wa tukio la moto. Maana yake sasa huu utaweza kufight moto mwingi, moto mkubwa kuliko ule mitungi mingine. Sawa? Nikishafungua hivi mimi nitawahi eneo la tukio, maana yake yenyewe itakuwa inaenda mbali zaidi. Umeona? Saidia hapo. Kwa unaweza kaona moderate yake sasa. Maana yake sasa mimi nitasimama huku. Nitaanza kuoperate huku. Maana yake nikishasogea kama hapa sasa, nimefika eneo la tukio, ndio nitaomba mtu kule anifungulie.
Ndio.
Akishanifungulia kule, mimi sasa nitakuwa kama vile tulivyokuwa, kama vile unatumia gari la kuzima moto. Maana yake kutakuwepo na operator kule atakayefungua hii gesi iweze nani pole ianze kutoka. Baada ya hapo wewe utakuwepo huku na point katika maeneo yako na kunyoshea katika ile eneo husika.
Na kama moto mkubwa au mdogo huwa kuna anakwambia, unamwambia kiwango cha nanili.
Yaani kule ikishafunguliwa huku inatoka tu kwa pressure. Kwa hiyo hapo utakuwa unaruhusu itoke au isimame, itoke au iache, si ndio?
Au
Lakini pia unaweza ukawa unazungusha hapa kukadiria kwa ajili ya kuifunga. Unaweza ukiangalia hapa kwa ndani utaona kuna tundu ambalo ukizungusha kuna muda litakuwa linakuwa block kule kwa ndani.
Hiyo. Linaziba.
Kwa hiyo utakuwa mwenyewe unaamua pia itoke kwa spidi gani.
Yeah.
Kama poda ipo ila pressure hakuna, hautaweza kutoka, hata ukifungua hapa poda haitatoka. Mshale huu unapaswa kukaa kwenye kijani hapa kama ulivyokaa. Ina maana ukienda kwenye namba kufika hapa 0, maana yake unaona hapa inaona kizo chake ni bar, maana yake inasoma pressure. Kwa hiyo kama inaweza poda kuona ni zito hivi, lakini kama itasoma mshale 0 maana yake itakuwa hakuna pressure, hakuna poda itakayoweza kutoka. Ukiangalia hata hii mitungi midogo na yenyewe ina hivyo hivyo. Ukiangalia na yenyewe ina pressure. Inayo. Maana yake inatakiwa isome kwenye kijani.
Kijani.
Kama haitasoma kwenye kijani, maana yake huo mtungi wako utakuwa hauna pressure ya kuweza kutoa material ndani kwenda eneo la nje. Si ndio?
Ndio.
Hii pressure ndo kazi yake kuyatoa material. Mitungi yote. Hata ukiangalia kale kadogo kabisa kanahitaji hiyo. Lakini tofauti itakuwa tu kwa mitungi ya hewa ya carbon dioxide, kwa sababu hii ni gesi. Kwa sababu gesi haihitaji pressure kutoka. Ukisha press tu yenyewe inatoka moja kwa moja.
Hii hapa inakuwa haina.
Hii inakopo yenyewe hii peke yake ndio inakopo haina pressure gauge. Na kwenye haya maji kwa ajili tu ya kuongeza kidogo kile kina au kunyanyua kidogo level, kwa sababu nje hapo tungetumia mafuta mengi zaidi. Kwa ajili tu ya kuonyesha mfano wa muyoto wa mafuta yanavyokuwa. Na hii hapa inaotia tu ni petroli, na hii inaonyesha kwamba ni kwa kiwango gani hata kama mafuta yatakuwa kwenye maji, mafuta yenyewe yatakuwa juu, maji yatakuwa chini. Hivyo bado tunao uwezo wa kuona kwamba bado moto utaweza kuendelea kuwaka hata kama kuna maji, si ndio? Hata tunaenda kuwasha moto wetu kwa ajili ya kujifunza zaidi vifaa ambavyo tunavyo na katika mazingira ya dharura vinawezaje kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Nafikiri leo ndugu mwandishi, wewe utakuwa namba moja hapa katika kujaribu kwa niaba ya wasikilizaji na watazamaji. Umeona moto wetu umewaka.
Ndio.
Sawa. Sasa kama unakumbuka, jambo la kwanza tulizungumzia matumizi ya fire blanket. Tukasema kwa moto wa chombo kidogo kama huu tunaweza kufunika, si ndio?
Ndio.
Tukifunika maana yake tunanyima oxygen. Ngoja nifanye alafu na wewe utafanya. Angalia uelekeo wa upepo ili moshi na mvuke visikufate usoni kwako vikakuathiri.
Usiku wake. Ndio.
Kwa hiyo unaangalia uelekeo wa upepo, unasogea, unazima mara moja, wala haitachukua muda, moto utakuwa umefanyaje?
Umezima.
Umezimika. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo.
Eh. Eh.
Na ndio maana umeona fire blanket hili limefikia hiyo hali, maana yake linazima zaidi moto.
Kwa unaangalia uelekeo tu wa upepo unaenda wapi?
Ehe, ili kupishana na hiyo hali ya mvuke. Sasa karibu uonyeshe. Taratibu. Taratibu. Usikae mbali sana eh.
Eh, lazima ujihami.
Sawa. Umeona inavyokuwa? Sawa.
Kwa siku ya kwanza nimejitahidi. Najihami na moto.
Hongera sana. Kwa hiyo ukiwa na confidence, manake ukiwa na hii fire blanket, wakati mwingine unaweza ukatumia hii mikanda kushikia ili lisije likakuponyoka, si ndiye?
Na
Uka hold hivi kuficha pia mikono yako usiungue, lakini pia wakati tunasogea ili fire blanket limekwaa kwako, manake moto hautaweza kukusogelea katika mwili wako. Na wakati wa kuzima hakikisha unaenda unafunika. Usitangulie kwanza sura hivi ndio ukafanya, hapana. Unaenda yani jinsi unavyoenda na fire blanket linaenda, maana yake wewe unakuwa katika upande salama zaidi. Lakini wengine makosa anayoyafanya katika utumiaji wa fire blanket, akifika hapa anafanya hivi.
hivi alafu moto utakuja kwake.
Sasa akifanya hivi, maana yake ule moto anaukumbatia yeye, unamfuata kwake. Sasa ni mbaya zaidi kama endapo hutakuwa makini, unaweza kukuta nguo zako zimekamata moto.
Moto.
Nafikiri tumeelewana zaidi katika utumiaji wa fire blanket.
Fire blanket.
Sasa tunaweza karibu kutumia vizimia moto ambapo kwa kipindi kile tulijaribu kuvielezea ile formula ya pass ya ku pull out safety pin. Sasa tuirejeshe safety pin. Sawa. Sasa hapo tutaanza ku pull out safety pin, utakamata, una place, angalia uelekeo wa upepo. Una pull out safety pin hujatoa. Jambo la kwanza toa safety pin.
Alafu
Haya, inyanyue. Haya, weka hatua kadhaa kutoka kwenye moto, hakikisha ule mvuke haukusumbui. Rudi nyuma kidogo. Utaongeza hatua kulingana na jinsi moto unavyoweza kuwini. Nyosha kwenye chanzo cha moto. Aim to the base of fire.
Hapa moto
Uki aim hakikisha una rotate, unaishusha hiyo nani yako. Yes.
hapa.
Hii imeelekea juu. Aim pale, zungusha. Yes. Hapo hapo sogea sana mbele. Utasogea kadri moto unavyoweza kuwini. Press. Haya. Umeona? Hongera sana. Umeona imekuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo ukifanya hivyo kitendo hicho kwa moto wa awali unaweza ukajikuta umeuzima moto ule bila kuletea majanga. Na kwa kadri ambavyo utakuwa unaupiga, ukiona moto unaumudu, utakuwa unausogelea. Lakini usogelee sana kwa karibu, maana moto unaweza kama vile umereact, ukakutisha kidogo, ukakunguza kwa mvuke, ukashindwa kufanya kuoperate tena kuzima moto. Hii ni hewa ya carbon dioxide. Umeona imezima moto bila kuleta shida yoyote na haijachafua mazingira.
Yoyote.
Ninasema rafiki kwa mazingira. Sasa karibu na wewe tu ufanye kwa kutumia hiki hapa. Utumie dry powder.
Nikadondokea kwenye moto.
Sasa hapa njoo nikupe maelekezo. Hapa kuna seal hii hapa. Seal. Unatakiwa kuzungusha ikatike.
Haikatiki.
Unazungusha tu wala sio ngumu, unazungusha tena katika. Ikisha katika utachukua huu mpira wako, si ndio? Utatoa safety pin kwanza. Baada ya kuzungusha seal ikatike, utatoa safety pin. Baada hapo utakamata hiyo hose line yako, uta aim pale kwenye base of fire. Then unakamua hapa, poda inatoka, then una sweep left and right, side to side. Sasa kabla sijawasha moto, nionyeshe mimi unavyokata hiyo sili. Zungusha sili katike. Umeona? Sawa. Sasa pull out safety pin. Vuta tu mara moja kwa nguvu, chop. Sawa, mimi naiwasha, nawasha moto. Sasa kamata kifaa chako. Angalia direction ya upepo. Haya. Sogea karibu sana, kamua. Place. Jiamini, relax.
Sweeps left right. Hapa lenga hapa. Lenga hapo, Sweep side left and right, left right, left right. Press, press, usinani, usisweep Press, unga tu hapo hapo. Haya. Die.
Sasa mlango. Hivi nishike maji na mkono.
Chukua hii. Subiri nita. Kama unazima kabisa.
Yaani nimwagie.
Sasa, unatupia na unamwaga na ndoo, sogea huku, sogea huku. Yaani utachukua ndoo yako utazima. Subiri sasa. Njoo huku. Angalia direction ya upepo, simama umbali, rudi nyuma.
Hapo
Sawa? Hapo hapo, haya mwaga. Umeona kinachotokea?
Ah,
Nafikiri unaanza kuelewa jinsi inavyotokea.
ndio.
Badala ya kuuzima ule moto umefanyaje? Umesambaa kwa sababu umetumia nini?
Umetumia maji.
Maji. Sawa sawa? Sasa haya, tumia hii hapa.
Mimi hapa.
Sogea. Tumia. Sogea, unasogea, sogea, unapuliza. Kamua, toa safety pin, hujatoa pini. Jambo la kwanza toa pini, Kamata. Sogea. Sogea, sogea.
Mtazamaji wa Lumen TV, kama ulivyoona process ambazo za kuzima moto, nami nimeweza kushiriki kwa ajili ya uzimaji moto katika vifaa hivi vya vizima moto. Tumeweza kuangalia kuna poda na oksijeni ambayo tumeweza kuona imeweza kuzima moto. Nimefurahi sana kujifunza na baadhi ya watu naona wenzangu wameweza kujitahidi kuzima moto huu, na tumeona kama poda ilivyotumika hivi ni ukiona kama majivu fulani, kumbe ni poda ambayo imeweza kuzimika. Mtaalamu kaweza kutufundisha na nimejua leo process kwamba hata moto ukitokea na mimi nifanyeje ili niweze kuzima katika sehemu hiyo, kwa sababu kumbe unaweza ukaenda kuzima sehemu ambayo moto unakuja kwako, wewe unazima huko huko, unatakiwa uzunguke ujue kwamba ni sehemu gani ya kuweza kuuzima. Nishukuru sana kwa timu nzima iliyoshiriki katika kipindi hichi maalumu. Ulikuwa nami Vanliko Kanyamala na mtaalamu wetu hapa aliyeweza kuweza kutufundisha somo hili la vizima moto. Kwa heri, naendelea kutazama Lumen TV, nuru ya ulimwengu.